Kwa hiyo tukitazama ibada hii ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jicho la undani kabisa, tunaona jamaa zetu wao wameiwekea mtindo maalum, wakaweka siku maalumu ambayo sheria haikuwafunza kwa utashi wao, wakafurahika kwa tarehe hiyo na tarehe nyinginezo kwa utashi wao, bali wakafanya vitendo ambavyo sivyo vilivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufurahika. Wao wakaona maana ya aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, maana yake ni sisi kukusanyika tukasoma tawassul, tukasoma Qur'ani na tawassul, tukaimba, tukapiga dufu au tukapiga na firimbi zile nai, watu wakacheza, kwa watu wakatifuka pale, kwa maana kwamba wanamfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kucheza. Ndiyo maana ya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Je, hii ndiyo maana yake? Swali liko hivi, hii ndiyo maana yake? Wanasema lakini hii ni ada tu, ada kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ada kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ada ni ipi mnayosema nyinyi? Ada ni ipi hiyo mnayosema nyinyi? Huku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ada?